Mtazamaji, kwingineko ni kwamba raia wa Uingereza anayemiliki ardhi ya zaidi ya ekari 170 huko Sachangwan katika kaunti ya Nakuru anadai kunyanyaswa na maafisa wa utawala baada ya kulalamikia kile alichodai kwamba ni kuvamiwa kwa shamba lake na maskota. Richard Mwiri ama Mwiwa ukipenda, anasema kwamba alinunua shamba hilo mwaka wa 2001 kutoka kwa chama cha ardhi cha Borop, na katika mkataba wao waliafikiana kwamba baada ya kulipa shilingi milioni 14 angepewa ekari 173 za ardhi ya chama hicho. Lakini sasa baadhi ya wanachama wa Borop wanadai kukatalia katika ardhi hiyo Richard kama maskota. Maafisa wa utawala pamoja na polisi wanadaiwa kutomakinika katika hali hiyo ambayo inamkabili bwana Richard. Sasa Richard anaomba mkuu wa mashtaka ya umma na inspekta jenerali wa polisi kuingilia kati ili apate haki yake.
Title ya shamba 1999, mzungu alikuja akanunua shamba 2002. Kama ni kweli alikuja kutusaidia tulipe loan na tukapewa title 1999, hiyo hatungepewa na bank title kama hatungekuwa tumemaliza. So wale wanastahili kuulizwa 14 million ni former director.
These trespassers have got no rights whatsoever over my client's property. Attempts to bring in the police to maintain law and order has not been successful, because apparently for some funny reasons or a reason we cannot understand, the police tells my client that we cannot stop invaders coming to your land unless you have an order. I think the reverse would have been the case, because with the sanctity of the title guaranteed by the Constitution, the police are under duty and obligation to ensure that property and life is protected.